Habari wakati mwingine wapenzi wa chaneli yetu hii, kwa hisani ya muonekano mpya kabisa na kukaribisha sana katika chaneli hii, na leo nakuletea malezi katika kipindi cha Balehe. Nikukumbushe tu, kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu pale pindi ambapo zinakuwa zimetoka. Na kama tulipoanza hapo awali, nikiwa na shangwe kabisa takuletea swala la malezi katika kipindi cha Balehe. Na kama mnavyofahamu kwamba balehe ni kipindi cha mpito ambacho mtu hupitia kutoka utoto kwenda utu uzima. Ni safari fulani hivi ambayo mtu anasafiri kutoka utoto kuelekea utu uzima, na safari hii imegawanyika katika sehemu tatu au hatua tatu. Hatua ya kwanza kabisa ni kutoka miaka 10 mpaka miaka 13. Na hii hatua ya kwanza ina sifa zake, na sifa moja kubwa kabisa ni kwamba kuna mabadiliko ya kasi sana, hasa mabadiliko ya kimwili. Katika kipindi hichi mtu basi huanza kupata mabadiliko ya kimwili. Kwa mfano kuwa na sauti nzito kwa watoto wa kiume, kifua kutanuka pia kwa watoto wa kiume, lakini kwa upande wa watoto wa kike sauti kuwa na kuanza kuwa sauti ya nyororo, lakini vile vile mabadiliko katika vifua vyao. Hiyo ni kwa upande wa watoto wa kike. Lakini mabadiliko haya ambayo huyu mtu anakuwa anapata ni yanamletea udadisi mkubwa sana, wakati wengine huwaletea hofu na mashaka, kwani wanakuwa hawako na uhakika sana juu ya mabadiliko ambayo yanakuwa yanatokea katika miili yao. Na sifa nyingine katika hatua hii ya kwanza ni mtoto kwanza kutamani kuwa na uhuru. Anakuwa anatamani kuwa na uhuru wake yeye binafsi. Hiyo ni sifa ya pili. Na tukienda katika hatua ya pili ni kati ya miaka 14 hadi miaka 17. Na sifa kubwa katika hii hatua ya pili ni kwamba baadhi wanakuwa wamemaliza mabadiliko ya kimwili, wakati wengine wanaendelea kubadilika. Wengine wanaendelea kubadilika na kumalizia yale mabadiliko ya kimwili. Kwa mfano kumbuka tu kwamba watoto wa kiume wenyewe huchelewa angalau mwaka mmoja au miaka miwili kupita wale watoto wa kike. Wa kike wanawahi kidogo katika balehe zao, lakini watoto wa kiume huwaga wanachelewa hadi miaka miwili. Kwa hiyo katika hii hatua basi wao wanamalizia. Na sifa nyingine katika hii hatua ni kwamba ubongo au ufahamu wa huyu mtu au huyu mtoto au kijana ni kwamba unazidi kukomaa zaidi na zaidi. Pale unazidi kukua na kukomaa zaidi na zaidi. Kama alikuwa akifikiri hivi, basi mabadiliko kidogo kidogo yanabadilika katika ufikiri wake pamoja na kukabiliana na changamoto zake za kila siku. Na sifa nyingine ni kwamba katika hii hatua ya pili, miaka 14 hadi miaka 17, kuna kuwaga na mgogoro na mvutano mkubwa sana kati ya kijana pamoja na mzazi wake. Huu mvutano unatokea wapi? Nikukumbushe tu kwamba hiki kipindi mtoto anakuwa anatamani sana, anang'ang'ania sana uhuru wake yeye binafsi, na anaonyesha tabia fulani ambazo kwa mzazi zinaweza zisimpendeze, lakini sasa ndo mtoto sasa anakuwa anaonyesha na kutaka uhuru wake binafsi kwa sana. Kwa hiyo kunakuwa na mvutano fulani na migogoro fulani kati ya kijana pamoja na mzazi. Hiyo ni sifa nyingine. Lakini katika hii hatua pia ni kwamba huyu kijana anakuwa na tamaa au anatamani sana mahusiano ya kimapenzi pamoja na kushiriki ngono. Anakuwa na hamu ile kwamba na mimi niwe na mwenza, lakini pia kushiriki ngono. Hii ni hatua nyingine. Na pia nisisitize tu katika hiyo hatua ni kwamba mtoto anakuwa ana dimandi sana uhuru wake binafsi kwa sana kupita hatua ya awali. Hiyo ni hatua ya pili, miaka 14 hadi miaka 17. Na hatua ya mwisho ni miaka 18 mpaka kipindi cha awali cha utu uzima. Na sifa kubwa katika hii hatua ni kwamba Mtoto pia ukomavu wa ufahamu wake na ubongo unakuwa maradufu kupita hatua ya nyuma ambayo ni hatua ya pili. Na katika hiki kipindi wengi wetu au wengi wa watoto wanakuwa wameshaanza kupata ule uhuru ambao walikuwa wakiupambania katika hatua mbili, kwa sababu wengi hapa kipindi hiki wanakuwa wako chuo, aidha mwaka wa kwanza au mwaka wa pili. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha chuo wengine wanaweza kaa nakaa hostel, au wengine wamejipangia mtaani katika vyumba vyao, wako mbali kabisa na wazazi. Kwa kipindi hiki mtoto anakuwa na uhuru, au huyu kijana, tusimwite mtoto, huyu kijana anakuwa na uhuru wake binafsi. Na katika hiki kipindi vile vile tu basi anakuwa anahusiana mahusiano ya kimapenzi pamoja na kushiriki ngono. Hizo ni hatua tatu kwa uchache wake, hatua moja moja na sifa zake tumeziangalia. Nini sasa makosa ambayo wazazi wanafanya kwa kijana aliye katika balehe? Hilo ni swali. Makosa yapi ambayo mzazi anafanya kwa kijana wake kipindi cha balehe? Makosa yako mengi, lakini mimi nikuchukue moja kwa moja ni kwamba haya makosa chanzo chake kikubwa ni aina ya malezi ambayo mzazi anafanya kwa kijana wake. Malezi anayomlea kijana wake kutoka udogo mpaka utu uzima. Kwa nchi zetu za Kiafrika, hasa nchi ya Tanzania, ni kwamba malezi mengi ambayo tunalelewa ni malezi ya aina ya udikteta. Kwamba mzazi anaamua maisha kwa mtoto wake. Mzazi ndo kila kitu kwa mtoto wake. Mzazi akisema ni shule, basi mtoto ni shule. Mzazi akisema hapa nyumbani kwangu mwisho saa 11 kuingia, basi ni saa 11 kuingia. Sio malezi ya kubadilishana kati ya mzazi na mtoto, mzazi na mtoto. Ni malezi ambayo mimi nafananisha na barabara, ni kama barabara moja tu ambayo inatoa magari bila kurudisha magari. Kwa hiyo mzazi ni kila kitu kwa mtoto, na haya malezi ndiyo yanayotuletea makosa makubwa ambayo mzazi anayafanya kwa kijana wake katika kipindi cha balehe. Na moja ya makosa ambayo anafanya ni kuto kusikiliza na kuelewa hisia za kijana katika kipindi cha balehe. Hiyo ni moja. Pili ni kuto kujali hisia za kijana katika balehe, wala kusikiliza wala kujali mahitaji ya kijana katika kipindi cha balehe. Na mwisho ni kuto kumpa muda, kuto kumpa muda na ukaribu kijana katika kipindi cha balehe. Nitaeleza kwa pamoja. Ni kwamba tumeona sifa mbalimbali ambazo kijana anakuwa nazo katika hizi hatua zote tatu. Sasa kwa mzazi ambaye ana malezi ya kidikteta, ni kwamba hawezi kusikiliza mahitaji ya huyu mtoto. Kumbuka kwamba hatua ya kwanza, baadhi wanakuwa na hofu na mabadiliko yao ya kimwili. Sasa mzazi kuto kumpa ukaribu ule mtoto ambao unatakikana au kumuongoza katika ile hatua ili yeye aweze kukabiliana na yale mabadiliko ambayo anakuwa anapata, hilo ni kosa moja. Lakini pia kukumbuka kwamba mtoto anakuwa ana uhitaji wa uhuru wake binafsi. Sisemi kwamba basi tuwape uhuru, lakini muongoze katika huo uhuru ambao anautafuta, kwa sababu katika hicho kipindi mtoto anakuwa ana develop tabia mbalimbali ambazo zinaweza zikawa tabia ambazo wewe hazikupendezi au ni hatarishi kwake yeye. Lakini sasa mtoto atazipita vipi ikiwa wewe mzazi umekaa mbali? Kwa hiyo unakuta sasa kutokana na malezi, kwa mfano nilikuwa na kijana mmoja wakati yuko hatua ya pili pale anaanza kutamani kuwa na mahusiano ya kimapenzi pamoja na kushiriki ngono. Kitu ambacho mzee wake alimwambia kinaonyesha wazi kwamba mzee hakujali hisia za mtoto, hakuwa karibu na mtoto wala kumpa muda mtoto ili aweze kumuongoza katika zile hatua zake. Yule mzee alisema nini? Alimwambia kwamba nikikuona au nikihisi umeanza kushiriki mahusiano ya kimapenzi pamoja na ngono, basi moja kwa moja mimi nitakupeleka kijijini kwa bibi yako.
Na nitakutenga au nitakuadhibu vibaya vibaya, yani nitakupiga hadi nikuvunje, kwa sababu hiyo ni tabia ambayo mimi ndani kwangu sitaki uniletee hiyo tabia. Na mimi pia binafsi wakati nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi na taasisi moja ambayo ilikuwa ina washirika kutoka nje ya nchi. Katika siku moja katika majadiliano nilikuja kushangaa sana, kwani wenzangu wa nje ya nchi wao walikuwa wameshaongea na wazazi wao mapema kabisa. Kwa mfano, rafiki yangu mmoja yeye ananiambia kwamba mama yake aliongea naye wakati ana miaka 7. Alianza kuongea naye wakati ana miaka 7 kwamba unavyoendelea kukua unaweza ukapata mabadiliko haya na haya na haya na haya. Ukipata mabadiliko haya na haya na haya, ufanyaje au kabiliana nao vipi? Ukiwa unajisikia katika hii hali ufanye vipi? Kwa hiyo aliongea naye na alienda mbali zaidi hadi kumfundisha matumizi ya kondom ikiwa anajisikia au anaona uhitaji wa yeye kushiriki ngono. Kwa hiyo akawa anamfundisha njia zote zile, mahusiano salama pamoja na ngono iliyo salama, lakini pia kumsisitiza sana na kumfundisha sana njia zile ambazo zinaweza zikamvusha katika hiki kipindi cha balehe. Lakini kwangu ilikuwa ni tofauti kabisa. Sikupata muda ule wa kuweza kukaa na wazazi kunieleza juu ya mabadiliko. Zaidi zaidi tu nikawa naona nishaanza kupata kibezi sasa hivi. Basi unakuwa unapata ile aibu, ile sauti ya kibezi inakuwa inakukera, inakupunguzia kujiamini, unakuwa na hofu kubwa sana. Lakini wenzetu walipitishwa. Ni sisemi kwamba hatupitishwi, hapana, ila ni kwamba hatupewi ule muda wala yani mzazi kujali zile hisia, hasa kipindi hiki cha balehe. Wazazi wengi hasa wa Kitanzania ni kwamba wanamjali mtoto wa kike, napo sio kumjali kwa 100%, ni 5% pekee. Kwa mfano nyumbani dada yangu alipovunja ungo, ni wazazi wangu walimuita shangazi kwamba ongea na binti yako, na cha zaidi ni katika kumfundisha tu usafi na kuweza kukabiliana na siku zake ambapo anakuwa amefikia. Zaidi kabisa ilikuwa ni usafi, lakini zile mada ngumu kabisa ni kwamba hatukufundishwa hata kidogo. Sio mimi, sio dada yangu. Najua wengi wetu wa Tanzania wengi ni kwamba hatufundishwi zile mada ngumu, hatupewi muda wa mjadala wa mada ngumu ambazo sisi tunakuwa tuna udadisi nazo na hofu nazo, tunaachwa tu, tunakuwa kawaida. Hayo ni makosa makubwa ambayo mzazi anaweza akafanya.